Yanga, watoto wa Jangwani, naipenda Yanga, watoto wa Yanga, Yanga Yanga imevunja mwiko, mutani kafumuliwa ndani na nje. Hey, tabulele la.
Jimmy, combination hii nataka utuambie wewe kwanza unaionaje kama mwanachama, kama shabiki wa klabu ya Yanga?
No, mambo iko fresh. Yanga haina madogo, Yanga haina utoto. Ukiona Haji Manara anarudia, Haji Manara kila mtu anajua ukubwa wake uko wapi. Haji Manara kila mtu anajua uwezo wake uko vipi. Haji Manara anajulikana na kila mtu. Na soka la Tanzania, ukiongelea soka la Tanzania lazima utaje jina la El Bugatti namba moja. So kwa kukuja kwa El Bugatti kwa kukutana na Ally Kamwe Shaban ni kitu kikubwa sana. Na kwenye thamani ya Yanga imefika sasa hivi, Yanga inakuwa kwenye level nyingine. Level iko kwenye, yani Yanga iko kwenye level ya utoto. Ya lazima Yanga iongeze vichwa. Na unajua El Bugatti kwa kutokana ya El Bugatti ni Yanga na ni mfanyakazi wa Yanga. Watu wanasahau tu. El Bugatti ndio alikuwa anafungiwa njoo. Unajua unaelewa? Lakini anarudia ndani ya nyumba yake. Hajatoka popote, sio eti wanamsajili kwa upya, hapana. Alikuwa ndani lakini alikuwa amefungiwa, amerudi. Na ile moto yake, unajua mtu akirudi anakuwa na moto mbaya sana. Moto ya Ally Kamwe tumeona, moto ya El Bugatti tumeona, namba moko Haji Manara. So pale vitu vinakuja na kutokana na timu sasa hivi ni timu kubwa, lazima tufanye balaa. Na unajua wewe mwenyewe Yanga ni ya wasomi kuanzia kwa Hersi, mon président toujours, l'homme intelligent, très fort, l'homme intelligent très, unajua maana yake?
Burudani gani ambayo umewaandalia wananchi?
Engineer Hersi, l'homme intelligent. Hata wanaonaga tu l'homme intelligent très fort, mais engineer Hersi, mwanaume mwenye akili full power. Unaelewa? So vitu vya kuambia tu pale ni tarehe 4. Tarehe 4 lazima kwa Mkapa watu wajae. Yaani sasa hivi tunakusema sema kama El Bugatti anarudi, basi arudi na umati wake. Turudi sisi wote kwa Mkapa. Tarehe 4 tujaze pale. Tukishajaza pale tutakuwa na sifa kwanza ya kombe ya Toyota. Pesa nyingi imeingia pale. Alafu kitu kingine cha mwanachama, cha mwana Yanga kujivunia, jezi kali. Sio zile jezi zinaandikwa mafi manini nini hapa. Sio unaelewa? Ni jezi kali yenyewe hata bukweni unapiga mtoko.
Jezi imeandikwa maneno nini? Maneno nini?
Si unajua mwenyewe?
Mimi sijui.
Itenda siku tarehe 8 hiyo.
Burudani gani ambayo umewaandalia wananchi?
Burudani njoo niko naongea hapa. Yaani jezi unaona zile 4 kwanza. Ukipiga mtoko hivi unaenda hata kwa demu wako akukatae. Na ukikula ugali hivi, yaani kwenye hizi jezi za Yanga hizi. Unaweza kukamata tu bukweni uko unakamata gari. Mama mkwe akushangaa hata. Akamwambia tu baba niachie shemegi. Yaani sasa hivi jezi la Yanga ukilivaa bukweni, lazima shemegi akwambie shemegi niachie. Yaani kaka dada lazima akwambie niachie shemegi yangu. Mpaka atasikia aibu akwambia yeye, anaambia dadake, dada mwambie shemegi aniachie jezi za Yanga. Lakini lile jezi la kule hakuna kuliomba.
Jimmy unaonekana mwenye furaha sana, lakini furaha hii ambatane pia na burudani. Uwape mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga burudani yoyote ile ya muziki, kwa sababu watu wanafahamu wewe ni mwimbaji Jimmy.
Yanga lele lele, Yanga lele, Yanga wolololo, Yanga lele. Naipenda sana timu yangu, naipenda sana watoto Jangwani. Naipenda Yanga, watoto wa Jangwani. Naipenda Yanga, watoto wa Yanga. Yanga Yanga imevunja mwiko, mutani kafumuliwa ndani na nje. Hey, tabulele la. So hiyo nyimbo iko YouTube. Hiyo ni nyimbo mpya ya Young Africans. Ukiingia YouTube channel ya Jimmy Manzaka, unaandika Yanga Champion, utakutana hii. Yanga lele lele, Yanga lele, Yanga wolololo, Yanga lele. Naipenda sana timu yangu, naipenda sana watoto Jangwani. Yanga ya Ers, Yanga Rafat, Yanga wananchi, Yanga watoto mpaka mrembo anapenda tabulele la.
Jimmy, watu wanajiuliza kwa sababu wewe ni mwanamuziki, manake pia una mashabiki.
Yeah.
Mashabiki wako labda wanajiuliza Jimmy sasa hivi ameacha muziki?
Mashabiki wangu hawezi kujiuliza hivyo kwa sababu wenyewe wanajua. Mimi sijaanza Yanga leo. Unajua watu wanashindwa kujua, wanashindwa kuelewa.
Kuna mziki na kuna mpira. Hata unaweza kuwa mwanamuziki, utakuwa mshabiki wa mpira. Sababu mpira tumeanzia utotoni. Hakuna mwanaume yoyote hajacheza mpira. Tulikuwa wadogo wadogo tunachukua ule mpira wa hivi tunacheza. So lazima mwanaume utakuwa mshabiki. Unaona hata kina Koffi Olomide. Koffi Olomide ni mshabiki wa Real Madrid. Ukikutana na Werrason ni mshabiki wa Liverpool, Jibe Mpiana ni mshabiki wa Liverpool. So ile ni opinion ya mtu, moyo wa mtu. Diamond Lose anacheza, anaimbia nani? Anaimbia Young Africans. Alikiba si aliimbia Simba. Kwani mtambagua kwa sababu elimu? No. Vitu vingine ni mapenzi yako, vitu vingine ni pake. Usitaki kuniingilia kwenye maisha yangu. Kwani ukisema Jimmy anaacha muziki, anaimbia Yanga sasa, kama mimi naingiza pake kuna shida gani? Duniani tulikuja kutembea, duniani tulikuja kuja mradi ponyo ionekane baba. Ukiangalia Jimmy Manzaka inakula kwako talala ho why.
Jimmy, mimi nataka umalizie chochote kile ambacho mimi sijakuuliza. Nataka umalizie wewe.
Karibu sana Haji Manara.